Naitwa Isaac Stumai Ladi, mtangazaji wa KB Tv Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tuko na wanetu wa Focus Music ambao tutakwenda kupiga nao story kuhusiana na kile ambacho kina trend kuhusiana na wimbo wao wa Iyonga, kitu kama hicho. Na nafikiri wewe kama ni mfuatiliaji wa mambo ya mitandao umeshaiona trailer yake pia na video kabisa kamili imeshapostiwa. Kwa hiyo ngoja tupige nao story afu mengine yatafuata. Brother, mambo vipi?
Shwari.
Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB Tv. Tujuze tu unaitwa nani na huko kwenye Focus Music una cheo gani?
Ya, mi naitwa Jackson Melody.
Ndio.
Ya, ndo jina langu la kazi.
Ndio.
Ya, kwenye Focus mi nina cheo.
Ndio.
Ya, ila sina cheo cha CEO, unajua.
Ndio.
Kwa hiyo cheo changu siwezi nikakizungumzia.
Ndio. Ya, vizuri sana. Na brother, mambo vipi?
Ah, shwari.
Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB Tv, pia kwenye Focus huku una cheo gani?
Ya, mimi ndo CEO wa kundi.
Ndio. Unaitwa nani?
Naitwa Emedi, jina la uzazi kabisa.
Ndio.
La kuzaliwa ni Emedi, jina la kazi naitwa Badi.
Badi. Badi. Kwenye wimbo ambao tumeuona umetrend kwa siku hizi, tulikuona ni mzee fulani hivi, sijui ni nini kilitokea hapa.
Ya, ile pale ilitokana na idea ya nyimbo yenyewe kama ulivyoisikia.
Ndio.
Nicheza kama baba, nataka kuelimisha kama baba basi tu.
Ndio.
Ya.
Na ujumbe ambao ulikuwa ni pointi sana kwenye ule wimbo, ile idea ilikuwa ni ya nani?
Idea ilitoka kwa, sijui niseme ni boss.
Ndio.
Ya, alitoa ile idea kutokana na rushwa ya shule kwa wanafunzi imezidi.
Ndio.
Ndio ikabidi tufanye hiyo idea.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na hivi kwenye Focus yule dada ana cheo gani?
Yule pale ni queen tu wa kundi, hana cheo yoyote pale.
Ndio. Ndio.
Yeah, yule ni queen tu.
Ndio. We kama CEO unaamini sana kwamba mkiwa na Queen kwenye kundi lenu mnatoboa?
No, so simaanishi hivyo.
Ndio.
Ila yuko fresh, ndio maana tumeamua tufanye naye kazi kama hivyo tu. Ni msanii ambaye mimi namkubali.
Ndio.
Anaweza, ndio maana tunafanya naye kazi.
Unawashauri nini wale wanajiaminisha kwamba tukiwa na Queen kwenye group letu tunaweza?
No, haiko hivyo.
Ndio.
Hata mnaweza kukaa bila queen na mkafanya kazi.
Ndio.
Sio mpaka mwe na queen, hapana.
Ndio.
Yeah.
Kikubwa ni nini hapo kati?
Kikubwa ni kuwa na kipaji na mnafanya kazi kwa pamoja, basi mnashirikiana.
Ndio. Ndio.
Sijui kama kuna kingine kikubwa, no.
Ndio. Wewe kama CEO, Focus imeanza mwaka gani?
Da, Focus imeanza tu haina hata miezi 3 sasa hivi.
Ndio.
Yeah, ile ilikuwapo imechange, yani tulibadilisha jina Focus, ile ilikuwa inaitwa JDP.
Ndio.
Tukabadilisha kutokana na management imebadilika.
Ndio.
Yeah, tukabadilika.
Ndio. Kuna mtu ameniambia wana Focus kwa sasa hivi tuseme mlikuwa hamjui kuimba ndio maana management mliokuwa nayo zamani iliwaacha.
No, haiko hivyo. Management ni ile ile, lakini sema tumeingia mikataba mingine.
Ndio.
Ndio maana kama tuchange na jina, tufanye kazi nyingine mpya, tuanze kama upya tu. Na channel tumebadilisha, sio kama ile ya zamani.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kitu kama hicho. Vizuri sana. Hivi Focus, tukiongelea Focus, wewe ukiwa kwenye Focus unajisikiaje?
Ya, mi najihisi raha sana.
Ndio.
Ya.
Ni raha inamaanisha nini labda?
Raha ambayo najihisi ni kuona kazi inaenda.
Ndio.
Ya, na watu wanapokea kazi zetu vizuri sana.
Ndio.
Ya, ndo najihisi tu furaha.
Ndio, kwenye Focus hivi mna nyimbo ngapi?
Ya, sasa hivi tuna nyimbo 4.
Ndio.
Ya.
Okay, kwenye hizo nyimbo nne, wewe ni wimbo gani ambao ukiuimba hata kama ukiwa nyumbani hivi labda una stress zako hivi, unakuwa unapendelea kuimba wimbo gani ambao unakufurahisha?
Kwenye hizo nyimbo 4, Shukuru.
Ndio. Ndio.
Ya, Shukuru waga inanikosha na waga inanitoa stress sometime kutokana na ni nyimbo ambayo tumefanya ni singeli.
Ndio. Ndio.
Ya, na ilipokelewa vizuri kweli.
Ndio.
Ndio ilikuwa ya kwanza kupost kwenye channel yetu.
Ndio.
Kwa kuna maneno ambayo najikuta tu nikiyasikia yananipa furaha na natoka kwenye stress.
Ndio. Ya, vizuri sana. Na huo wimbo wa Shukuru ilikuwa ni idea ya nani?
Ya, hiyo Shukuru ilikuwa ni idea ya CEO wangu.
Ndio.
Ya, CEO wangu ndo alinipa hiyo idea.
Akaniambia bana, kwa nini tusifanye hivi?
Ndio.
Tufanye hii idea ya shukuru, maana kuna watu unajua ya wanafanya kazi ila wanashindwa kuamini kama kukosa na kupata uwaga kupo.
Ndio.
Ya, ndo tukaona tufanye ile shukuru kutokana tumegusia kidogo. Ukipata ukikosa shukuru.
Ndio.
Ya.
Basi vizuri sana, na niombe tu kwamba iimbwe verse kidogo kwenye hiyo Shukuru, wimbo ambao unakukoshaga na kukutoa stress, labda na sisi ambao tuko hapa labda tukiwa tunasikiliza interview ya KB Tv, tunaweza kuwa tunatolewa stress na hiyo verse ambayo wewe unaipendaga sana mle ndani. Ndio.
Basi haina shida, ila vesi ambazo yani umezungumzia vesi ambayo inanikoshaga mimi au
Ndio, ya kwako wewe ambayo inakukoshaga mle ndani.
ameimba si wangu ila ndo waga naipenda.
Ndio. Ndio, haina shida.
Ya. Ukipata ukikosa we shukuru, anapanga ni Maulana usikufuru. Ukipata ukikosa we shukuru, anapanga ni Maulana usikufuru. Kwa sehemu kama hiyo waga inanikosha.
Ndio, vizuri sana. Na kuna mshabiki wetu wa KB Tv ambaye anasema mbona jamaa hatujamuona hata sura nini, atoe nini miwani kidogo nini, kitu kama hicho. Kwa kuna uwezekano wa dakika hata moja kutoa miwani?
Kwa miwani imeficha sura.
Ndio.
Sio mbaya.
Ndio.
Ndo kama hivi.
Ndio. Vizuri sana. Waambie sasa mashabiki zetu wasisahau kusubscribe channel ya KB Tv.
Bana, na nikidhani ni mara yetu ya kwanza kuwa kwenye interview hii hapa ya KB Tv.
Channel hii. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo usikose kufuatilia KB Tv, pia wasikose kutufuatilia pia na sisi Focus Music utatupata.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Basi unaweza ukarudisha. Ni kipi ambacho wewe ukiwa na CEO wako studio utakagi akifanya?
Ndio. Ya, kitu ambacho waga sitakagi akifanye ni kitu kimoja.
Ndio.
Kuvua shati.
Ndio.
Yaani kuvua shati waga sitaki afanye.
Ndio.
Kutokana na yaani sitakagi tu.
Ndio. Oh, sasa we ni kipi ambacho ukiwa studio unasema nikifanya kitu fulani nasikia hata kama wimbo nitaukosea lakini najisikia raha sana?
Nikiwa studio.
Ndio.
Mimi nikiwa studio kitu ambacho nikikifanya nasikia raha sana ni ile kuona kwanza producer ananielekeza bwana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Ndio.
Yaani unajikuta hata nilikuwa nimekipanga mimi, akiniambia fanya hivi na achana nilivyokuwa nimepanga.
Ndio.
Nafuatana na mambo ya producer.
Ndio.
Yeah.
Hivi ni wimbo gani kati ya huo ambao wewe ulienda producer akakubadilishia vitu vyote ambavyo ulikuwa umepanga wewe ukafanya vile anavyojisikia yeye?
Wimbo wa Lele Lobe.
Ndio.
Yeah, wimbo wa Lele Lobe. Kuna verse kidogo aliniambia bana haijanoga kwa upande wako.
Ndio.
Twende hii hapa.
Ndio.
Yani nikachange na nikaona ikatiki.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Hivi CEO, kwenye wimbo wa Iyonga kuna kitu gani ambacho mlikifanya kule location ya kukifurahia?
Naona hamna hata kitu kimoja.
Ndio.
Yote ambayo tulifanya nilifurahi. Yote alikuwa fresh, namshukuru Mungu alikuwa fresh kabisa.
Ndio. Director aliyefanya mle alikuwa ni nani?
Naitwa Degoya, director Mwanandoto brand.
Ndio. Ndio.
Yeah, ndo director.
Ndio. Hivi kuna kipi ambacho alikifanya mle ambacho wewe kwamba ukilikifanya kukiona tukasema da, hapa ameua?
Yeah, kwanza kitu cha kwanza kwa director mimi nilipenda ile color aliyoitumia.
Ndio.
Ni color ambayo iko tofauti na madirector wote ambao nawafahamu mimi.
Ndio.
Yeah, ni color ambayo imenikosha tu kwa upande wangu.
Ndio. Vizuri sana. Ni hivi ni kipi ambacho unaweza ukashauria sasa madirector wengine kutokana na vile ushafanya nyimbo 4 kama sikosei, ama ushafanya nyimbo nyingi, tuseme kwanza kwa uharaka nyimbo nyingi. Kipi ambacho unaweza ukawashauria madirector wewe wanakifanya?
No, mimi sina cha kuwashauria kwa sababu wenyewe kabla ya kuanza kushuti na kuanza kuwa director anajua anajipanga vipi.
Ndio.
Yeah, na mimi sijasoma mambo ya director sana, siyajuagi sana.
Ndio.
No. Kwa mimi siwezi kushauri kitu hata.
Ndio.
Yeah, kama utafanya kazi ufanye kazi, kila mtu anajibrand kivyake.
Ndio.
Yeah, kama Dego anajibrand hivi na wenyewe wanajibrand kinjia yao yani.
Ndio.
Yeah.
Hapa kambini kuna makundi mengi, wengine wanazoea kuita lebo, wengine wanazoea kuita magroup. Tukiachana na Focus, ni kundi ngapi ambazo unazifahamu?
Kundi zote za kati hapo nazijua zote.
Ndio. Oh, taja tatu ambazo wewe ukizisikia unasema hawa na wanasikika, yani nawasikia mimi japokuwa wengine hawawasikii, lakini wakiimba mimi wananikoshaga kwenye namna fulani hivi.
Hamna kundi ambayo sijui.
Kundi tatu.
Kundi ya kwanza ambayo mimi naikubali sana ni Killer Music.
Ndio. Ndio.
Ya, Killer Music mimi naipendaga sana.
Ndio.
Wana nyimbo zao zote yani huwaga mimi nazikubali, ziko fresh, wanajitahidi.
Ndio.
Ya, hata Team Striker inanikosha pia.
Ndio. Ndio.
Ya, hizo ni hizo mbili tu. Ni hizo mbili basi, hamna nyingine.
Ndio. Ndio, imetokea sasa umepewa tunzo ya kundi bora mwaka huu, kati ya hizo kundi mbili ambazo umezitaja unawapa kina nani?
Killer Music iko fresh.
Ndio.
Ya, naweza nikampa Killer Music.
Ndio.
Wanajitahidi, wako poa, wako poa.
Ndio. Vizuri sana. Hivi tukiachana na wewe, ni msanii mwingine yupi unamfahamu hapa Kenya?
Msanii ambaye
Ndio.
namfahamu Sabrina.
Ndio.
Yeah.
Oh, ni hivi una wasanii wangapi ambao unawafahamu kwa haraka haraka, hata ukisikia sauti tu unasema huyo ni fulani?
Da, nikisikia tu sauti naielewa.
Ndio. Ndio.
Sauti
Kwenye wimbo yani.
ya kwenye wimbo P-Boy.
Ndio.
Yeah.
Ni huyo huyo mmoja au vipi?
Yeah, nikidhani ni huyo huyo mmoja.
Ndio. Na kama ikitokea tunzo labda ya msanii bora wa hapa kwetu unaweza kumpa huyo.
Da, yani hapo unanipa mi, yani ukubwa, yani mi jaji.
Ndio. Kwamba wewe ushapata tunzo sasa, umezipewa wewe kama tatu hivi.
Ndio.
Moja lazima ubaki nayo wewe kama wewe, alafu zile mbili uwape watu wawili wengine ambao wako hapa.
Ndio. Ya tunzo ambayo yani naweza nikampa, tuseme naweza nikampa P-Boy, naweza nikampa.
Ndio. Na nyingine ya pili ambayo ipo hewani.
Ya pili nampa CEO wangu.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Ni hapa kambini hivi ushawahi kumfahamu mtu anaitwa Folo?
Follow namsikiaga.
Ndio. Ndio.
Ya, namsikia.
Ndio. Hivi wakati Boreko imetoka wewe ulikuwa wapi?
Ya, wakati ile Boreko imetoka nilikuwa bado niko town.
Ndio.
Ya, nilikuwa niko town. Baada ya mimi kuja nikaikuta bado iko on trend.
Ipo trending, ndio.
Ya.
Okay, vizuri sana. Hivi huyo ambaye anaitwaga Nyago ni mtu wa aina gani? Wewe ukimchukulia kawaida tu ni mtu wa aina gani?
Mtu wa kawaida tu.
Ndio.
Ya, mtu wa kawaida.
Una lipi la kumshauri?
Mi ambacho naweza nikamshauri ni sifa.
Ndio.
Ya, analewa sifa na anajisifia.
Ndio. Ndio.
Na msanii kama msanii sio kujisifia, inatakiwa usifiwe na mafansi wako.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Hivi wewe ukiwaga studio sasa, pale ambapo umeshaingiza wimbo, director akimix tofauti, unakuwa na kauli gani za kumwambia?
Hapo mi lazima nimwambie tu sikufurahiwa na mixing yake.
Ndio.
Ya, hicho tu.
Labda kuna wengine wanafika wanaanza kumtukana nini, wengine wanaachaga hadi wimbo wanamwachia producer, kitu kama hicho.
Ya, kumwachia wimbo producer ni kama na kujirudisha nyuma peke yako, kutokana na ni kitu ambacho umekiandaa ya kwa muda mrefu, na mafansi utakuta ushawaambia siku na tarehe ambayo utapost.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ya, siwezi nikamwachia nyimbo.
Ndio.
Ya.
Vizuri sana. CEO, wewe tumesikia kwamba kwenye ile nyimbo ya Iyonga umeandikiwa. Kuna ukweli ndani yake?
No, sijawahi kuandikiwa nyimbo.
Na madhara ya kuandikiwa nyimbo ni yapi?
No, siyajui kwa sababu sijawahi kuandikiwa nyimbo.
Ndio.
Ingekuwa nishaandikiwa ningekwambia madhara yake yako wapi, ila sijawahi kuandikiwa kabisa.
Ndio. Wakati wewe unaandika ule wimbo wa Iyonga, ulikuwa kwenye mudi gani labda tuseme?
No. Tulikuwa tupo kundi nzima.
Ndio.
Ya, tulikuwa kundi nzima tunafanya mazoezi, ikabidi tuandike nyimbo, tukae kuchora pale, tukamaliza basi.
Ndio. Ndio. Na ni kipi ambacho ulikiongelea mle wewe ulisema hichi nimekiongelea lakini akiendani na title au title ya wimbo wetu?
No, hakipo.
Ndio.
Yote yameendana kabisa, iko fresh.
Ndio.
Yeah.
Basi kwa kumalizia malizia, kuna kipi labda cha kutushauri ama cha kutuambia chochote labda kama changamoto ambayo mlikutana nayo kwenye huo wimbo?
Changamoto ni nyingi sana kwa sababu hakunaga kazi pasina changamoto.
Ndio. Ndio.
Haipo, na hakuna mtu ambaye anafanyaga kazi pasina changamoto.
Ndio.
Zipo nyingi sana, nyingi sana.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Na mle kwenye wimbo watu wengi walisema umeact kama baba lakini haijafanana kama baba, yani ni kama umeiga lakini hujafikia kwenye viwango vya kuiga.
No. Kwanza ile inaendana kabisa na ile ndio usawa wake wa ile nyimbo.
Ndiyo. Ndiyo.
Next kama baba na ndio usawa wake wa ile nyimbo.
Ndiyo.
Yeah.
Anasema aliyekutengeneza labda ametengeneza lakini hujafanana baba kiuhalisia yani. Tukiangalia hapa nyuma tumeona Notenda ambako Emoda alifanana baba na tukamuona baba kweli, ambao kila mtu alikuwa afanya akimuona anasema huyu ni baba wa wapi, alafu akija kuambiwa ni Emoda anakataa.
No, ni kutokana na sura ya mtu ilivyokaa.
Ndiyo.
Ni muda amekaa kibaba baba, ndio maana sura yake imeendana sana kibaba baba. So unakuta kuna sura zingine zinakataa hizo nafasi.
Ndiyo. Ndiyo.
Ndio maana ikawa kama hivyo. Lakini mimi sioni kama kuna ubaya wote.
Ndiyo.
Zote ziko
Kwa nini wewe wakati umeona kwamba sura yako haijaendana pale au ule aliye design kitu kama kile hajakushauri?
No, iko fresh, yani kwanza mimi imeendana. Ila sema ile acting ambayo ile act ya Emoda na ya kwangu ni tofauti.
Ndiyo. Ndiyo.
Mimi act kama ustazi fulani, sio unaona?
Ndiyo, nimeona.
Sasa yale act kama baba. Kwa kuna utofauti hapo.
Ndiyo.
Yeah.
Vizuri sana. Labda kuna lipi sasa la kutuambia ama kutujuza sisi wana KB TV?
Mimi wana KB TV mimi nawapenda sana.
Ndiyo.
Yeah, na channel yenu huwaga naifuatilia sana na tuzidi kuwa pamoja.
Ndiyo.
Kama hivyo.
Au kwenye masuala ya mitandao labda mnapatikana tu kwenye Focus hiyo hiyo Music au kuna mengine ambayo unaweza kutujuza labda?
Yeah, ni Focus Music tu.
Ndiyo.
Unaandika Focus Music pale unapata nyimbo zetu zote ziko pale.
Ndiyo.
Yeah.
Kuna mtu ameniambia kwamba sisi nyie kama Focus Music mnakuwa na mshahara mdogo kuliko watu wengine hapa kempu. Ina ukweli ndani yake?
Ya, hapana.
Ndiyo.
Haina ukweli.
Hivi mshahara wako wewe kwenye Focus Music ni wa shilingi ngapi?
Ya, mi kwa mwezi huwaga nalipwa 50,000.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeah.
Hapo nyuma tulisikia kwamba msanii ambaye analipwa hapa kambini kwa bei kubwa alikuwa ni mtu ambaye analipwa 50,000. Sasa hivi watu wanakuwa wanafika hadi 200,000, 150,000, 100,000. Wewe huoni kama bado umebaki nyuma kulipwa 50,000?
Ya, niseme kubaki nyuma haijawa tatizo.
Ndiyo.
Maana hata wa kwanza anaweza akawa wa mwisho pia. Kutokana na hilo, hiyo 50,000 ni kwanza tuseme channel yetu haijaanza kulipwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Na ila mabosi tu huwaga wanafanya hivyo kama surprise na kutupa nguvu ya kufanya kazi.
Ndiyo.
Yeah.
Vizuri sana. Labda kuna lolote labda la kuwaambia mashabiki zetu wa KB TV kwa muda huu?
Ya, mashabiki wa KB TV mimi nawapenda sana. Na nimependa sana kuona nimekaa pamoja na mashabiki zetu na wale ambao wamechukua muda wa kutuangalia, wameacha kazi zao pia wasichoke kutokana na ni support kubwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na labda niseme kitu cha mwisho, lolote lile labda kuhusiana na management yenu, labda la kuliongelea, labda kulishauri, labda na kama kuna mambo hayajakaa sawa, kitu kama hicho.
No, management kwanza naishukuru kwa support yao, wanatoa support kubwa sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Na wako fresh, hamna kitu ambacho tunaelekeza hivyo na iko hivi na ukaguna, no.
Ndiyo.
Iko hivi na tunafanya hivyo hivyo.
Ndiyo.
Yeah.
Ni changamoto gani wewe umeisha kutana nazo kwenye hii kazi ya muziki?
Kama nilivyokuambia mwanzo, changamoto ni nyingi sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna wazazi wana
Oh, kama mbili tu za haraka haraka zile ambazo unajua hizi ni kubwa, nikimhadithia hata mtu yeye mwenyewe anaona ni changamoto kubwa.
Yeah, kitu cha kwanza ni wazazi kupingana kwanza na mimi kukaa kwenye game.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeah, walipingana lakini mwisho wa siku walikubali kazi iko fresh pamoja. Wanaachia fanya kazi.
Ndiyo. Vizuri. Na hivi we labda mama nini akukwambiaga kuhusu kutokufanya kazi?
Yaani kwa upande wangu, mama ni mtu mkubwa ambaye ananisupport.
Ndiyo. Ndiyo.
Na kutokana na aliona kipaji changu ni kizuri na kinaweza kikakua.
Ndiyo.
Hakuwa na kunikatisha tamaa eti bwana usifanye hii kazi, usiende hivi, usiende hivi.
Ndiyo.
Alikuwa ananisupport tu, fanya vizuri na Mungu atakusaidia mwanangu.
Ndiyo. Hivi we lini unachora tattoo?
Ya, sinaga hayo mawazo ya kuchora tattoo.
Ndio. Wasanii wakubwa wanachora, hivi huoni kama umebaki nyuma?
Ya, kuchora tattoo sio kuwa msanii mkubwa, ni maamuzi tu ya mtu.
Ndio.
Ndio maana sitaki kuchora tattoo.
Ndio. Vizuri sana. Hivi kuna msanii amesema kwamba tusome Kiingereza.
Kwa sababu ya kolabo za nje, labda kama wana Focus Music tukihitajika kwenda nje, maana tunazoea nje wanaongea sana Kiingereza. Hivi wewe lini unaanza kuchora, unaanza kusoma Kiingereza?
No. Kiingereza nakijua na nishawahi kukisoma, ila sijui sana Kiingereza.
Ndio. Ndio. Oh, na unampa asilimia ngapi yule ambaye alitushauria sisi kusoma Kiingereza?
Ah, ni fresh, ni idea nzuri.
Ndio.
Ni poa kabisa. Kwanza inahitajika wasanii tunakuwa na lugha, tunajua lugha nyingi nyingi tofauti tofauti, kwa sababu kuna watu tofauti tofauti duniani.
Ndio. Ndio.
Ya utatoka hapo unafanya collaboration na Mrundi, utatoka hapo unafanya collaboration na Mfaransa kama hivyo yani.
Ndio.
Yeah, tunatakiwa tusome.
Ndio, kama vile asilimia wewe kwako unampa asilimia ngapi?
Ah, huyo nitampa kama 80% hivi.
Ndio.
Maana kuna baadhi ya watu hawataki kusoma Kiingereza au kusomea lugha zingine kutokana na hali halisi ya maisha.
Ndio.
Yeah.
Haya, poa. Kwa kumalizia malizia, waambie tu mashabiki zetu wa KB TV wasisahau kusubscribe channel yetu pia na channel ya Focus
Yeah, iko hivyo. So wana KB, wana KB TV, yeah.
TV.
Usikose kusubscribe pamoja na Focus Music, tunawapenda sana na tunashukuru sana kwa muda wenu kutucheki, tuko pamoja na tutazidi kuwa pamoja na kufanya mambo makubwa.
Ndio. Ndio. Oh, labda kwa kumalizia malizia, kuna kipi labda tukitegemee baada ya ile Yonga imetokea?
Yeah, kuna collaboration tumefanya na Chat Music.
Ndio.
Tayari ipo studio sasa hivi wame mix.
Ndio.
Kwa hiyo ikiwa ipo ikitaka kupanda out, kama najua ni next week tutaipandisha audio, lakini shooting tunaanza kesho.
Ndio.
Yeah, tunataka tu post zote tu pamoja.
Ndio.
Yeah.
Vizuri sana. Basi kwa kumalizia malizia, ndugu yangu, waambie mashabiki wa KB TV na wa Focus Music wasisahau kusubscribe channel zetu zote mbili hizo.
Yeah, yani kifupi mimi nawapenda sana.
Ndio.
Yeah, nawapenda sana mashabiki wa KB TV, maana wamechukua muda wao kuacha kazi zao na kutufuatilia mpaka sasa.
Ndio.
Kwa wazidi tu kutusapoti, wa subscribe channel zetu KB TV na Focus Music ili waweze kupata kila kitu, yani video zote na audio.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Poa, vizuri sana. Pia wewe Adriano Adrie, le Prof Jeune, unatakiwa kusubscribe channel ya KB TV. Ulikuwa nami Isaac Sumailadi, nyuma ya kamera yuko Boaz. Asanteni sana.
Yetu so